Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo anavyotoa. Mwanafunzi wangu, leo nimekuja na somo ambalo jinsi ya kupata baraka katika shughuli zako. Yaani baraka ni kupata mvuto, wito wa biashara na mambo mengine. Iwe machinga, mfanya biashara, mwajiliwa na kadhalika, lakini wewe ni unajihusisha na kitu cha kuuza na kununua na vitu vingine vyote, basi hii itakufaa sana. Hata kama uwe bloka, yani dalali, basi hii itakufaa sana. Andaa hii siku ya Jumatatu asubuhi saa 1 au saa 8 mchana, saa 12 na dakika 45 ya asubuhi mpaka saa 1 na dakika 45. Basi ndani ya masaa haya, ndani ya lisaa hili inahitajika uwe tayari umeshaandaa, au saa 7 na dakika 45 mpaka saa 8 na dakika 45, ndani ya lisaa hili hapa ndani, basi uwe tayari umeshaandaa huu wakfu. Inachohitajika, chola wakfu huu katika karatasi nyeupe, plain paper, kwa kutumia wino mwekundu, yani zafarani, au peni nyekundu. Baada ya hapo, wakfu huu unahitajika uufushe na udi. Fusha na udi wa aina yoyote wa kunukia, aidha wa kijiti au wa kuchoma katika kitezo, basi itakufaa sana. Baada ya hapo, wakfu huu unahitajika uwe nao kokote kule unapoenda katika biashara zako, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu atakujalia sana. Kwa hakika kila kitu kitakuwa safi kabisa. Hii ni sawasawa kama ni booster katika biashara. Sio kwamba hauna mvuto, sio kwamba haupendwi, bali unapendwa, lakini watu wanakufanyia figisu figisu kwa usemi wa vijana. Kwa hiyo hii itakusaidia sana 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 katika biashara zako kuonekana, kupendwa sana sana, hata watu wafanya biashara wa mtandao kuuza na kununua, basi hii itakusaidia. Ukiwa nayo utaonekana sana, jina lako litapendwa pia kwa watu. Sina mengi sana ya ziada, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.